Sawa? Watu wote wenye mashamba watambuliwe. Cha pili, mwenye shamba zaidi ya ekari 500 huyo mwizi tunamtoa. Kuna watu wameenda wamenunua eti wana ekari 2000 ghafla na hawajawahi kulima kule. Kwa lazima tukawatambue hayo mashamba makubwa, hapana. La tatu, tuanze safari ya kupima hayo mashamba ili wananchi wapate title deeds. Ya nne, tutambue mashamba yanayobaki, eneo lililobaki, ili tulianzishe mkakati wa kutengeneza BBT. Sawa? BBT nataka tuitengeneze ya Pawaga ya our own way, sio ile ya waziri wa kilimo. Tutengeneze ya kwetu. Maana tuchukue vijana wa Pawaga, vijana wa Iringa DC, twende tuwape shamba, mtu eka 2, eka 3, tuwatambue, tuwape na hati, wanaweza kukopesheka, ili tutakuwa tumewaokoa. Na tunafanya hivyo kwa sababu Rais Samia amewekeza fedha nyingi sana kule. Lazima wananchi wa wilaya hii wafaidi uwekezaji huu. Tatu, tuanzishe vikundi vya kupreserve mbegu ile bora walionayo Pawaga. Tukizubaa itapotea. Tunataka tutengeneze utaratibu Pawaga palimwe mbegu inayofanana ili mchele ule tuupe value kwenye market. Kwa hili nishakumwambia katibu tarafa, ukimkumbusha katibu tarafa atajua. Haya maelekezo ninayosema DC nishampa katibu tarafa. Ni kwenda kujua amefika wapi, mfanye vikao vya wananchi kama alivyosema mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, tuelewane, wajue program tunataka kwenda nayo. Mimi wiki ijayo nitakuja huko na bosi wa umwagiliaji, tunakuja kwa ajili ya kumkabidhi eneo lile ile mradi mpya, lakini tunataka tukaone vitu ambavyo vimebaki, tuwapush, kwa sababu naambiwa wale wakandarasi wamepewa fedha, ili tuweke ratiba lini rais anakuja kuweka jiwe la msingi. Lakini lazima angalau aende kwenye uchaguzi ameshaifungua Pawaga. Tumeelewana jamani? Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, tuendeni kazini.